Taarifa nyingine ni kwamba mbunge wa Mlima Elgon Fred Chesebe amepuuzilia mbali madai kwamba jamii ya Sabaot imetengwa katika teuzi mbalimbali za ajira kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Akihutubu katika shule ya upili ya Cheptais kwenye hafla ya mkutano wa kila mwaka almaarufu AGM katika lugha ya Kimombo, Kapondi amedokeza jamii ya Sabaot wanajivunia teuzi mbalimbali zilizofanywa na serikali ya Kenya Kwanza na ile ya kaunti ya Bungoma na hata kaunti ya Trans Nzoia, na kuwataka wanaoendeleza siasa za ubinafsi na uchochezi kusitisha mara moja.
Hii jamii tukisema Sabaot iko mbunge, mimi ni mbunge. Kaptama iko pia Sare Kimutai kwa hii serikali pia ni mtu mkubwa. Ukienda Turkey wakati wamechagua ambassadors juzi, wakasema hakuna Msabaot amechaguliwa ambassador. Ambassador wa Kenya kutoka mwenye ako Turkey anaitwa Leonard Boyo, anatoka hapa Trans Nzoia. Tuko na MP Endebess, tuko na deputy governor Trans Nzoia, tuko na deputy governor Bungoma, tuko na CEC Bungoma, tuko na CEC Trans Nzoia. Hiyo community nasema iko marginalized. Hii serikali ya William Ruto imetuangalia sisi kama jamii, kama watu wa Mount Elgon vilivyo. We have no complaint to make. Wala wanafanya complaints, they have their own issues. Na waachana na sisi, na waachane mambo ya kuleta divisive politics. Iko kabila inaitwa Kony, wametafuta court. Iko kabila inaitwa Bang'omek. Kati yote ni makabila tofauti, na ni wazungu wanafanya maneno kama hiyo. Nataka niwaambie, wakati you are engaging the people in such divisive and useless talk, utapata time ya kupanga vitu ya kusaidia hii jamii kwa serikali? Utapata wakati unataka kuzungusha watu wako kwa vitu yenye haina maana, useless kabisa.
Promotion ya walimu wetu imekuwa shida sana sana sana, wale Mount Elgon. I think the last time I witnessed promotion ni 2017 wakati nimekuwa hapa Cheptais High School, wakati tulipata Giboi akiwa deputy mahali fulani. From that time imekuwa vigumu sana.
There is leadership in place and is working. So wakati ya 2027 tutakaa chini tuonyeshane umefanya nini, na wananchi watatukagua kati kulingana na yale ambayo tumefanya. So nimekuwa mheshimiwa, nimekuwa na changamoto kidogo kwa barabara ya Kamata kwenda Cheptia, na hii ni kwa sababu ya siasa ya pesa nane.